Mimi ni petitioner kwenye kesi na leo tumekuja kwa ajili ya kusikiliza. Kama mnavyokumbuka, tarehe 10 mwezi wa 5 Mahakama Kuu ya Tanzania ilitoa uamuzi kwamba vifungu vya sheria ya uchaguzi ambavyo vinatoa mamlaka kwa wakurugenzi kusimamia chaguzi vilibatilishwa. Lakini wenzetu pande wa Jamhuri, mwanasheria mkuu wa serikali na tume ya uchaguzi hawakuridhika. Kwa walikata rufaa na leo tumekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi hii. Kwanza tulipata grounds zao za pili au sababu zao za pili 11 na tukazijibu. Kwa leo tumekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi hii, na vile vile tunatarajia kwamba mahakama itatoa tarehe ya kutoa uamuzi. Kwa upande wangu nawakilisha na mawakili wasiopungua 9 wakiongozwa na dada Fatma Karume ambaye tulikuwa naye kwenye ilipokuwa katika hatua ya Mahakama Kuu.
Na rufani inasikilizwa mbele ya jaji gani?
Rufaa inasikilizwa mbele ya majaji watatu wakiongozwa na Jaji Mziray Mugasha, Jacobs, pamoja na kuna jaji hapo wawili. Kwa hiyo jumla ni wa majaji watatu. Tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu haki inatafutwa. Kwa hiyo mpaka tulipofikia hivi tumepambana, na naamini kwamba mahakama yetu itaenda kutenda haki.